Wafuasi wa upinzani nchini Malawi wameendelea kusherekea uamuzi wa kihistoria wa mahakama ya katiba kwamba Rais Peter Mutharika hakuchaguliwa kwa njia inayostahiki wakati wa uchaguzi uliozusha utata wa mwaka 2019. Mahakama ya Katiba ikitoa uamuzi wake jana wa kufutilia mbali uchaguzi huo wa mwezi Mei, iliamrisha kuitishwa kwa uchaguzi mpya mnamo kipindi cha siku 150. Kulikuwepo na hofu kwamba uamuzi huo wao huenda ukazusha ghasia katika taifa hilo ambalo lina historia ya kuwa tulivu na amani, lakini hadi leo jioni vyombo vya habari nchini humo vinaripoti utulivu na sherehe katika kila pembe ya nchi tangu jana usiku. Wawakilishi wa pande zinazozozana nchini Libya wanaokutana Geneva wamekubaliana kimsingi kugeuza makubaliano inayoyumbayumba ya kusitisha mapigano kuwa makubaliano ya kudumu. Mjumbe maalum wa Umoja Mataifa kwa ajili ya Libya, Ghassan Salame, amewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba makubaliano hayo yalifikiwa katika kikao cha kwanza na hivi sasa wanajadili juu ya masharti ya utekelezaji wake. Wajumbe watano waandamizi walioteuliwa na serikali inayotambuliwa kimataifa ya Libya GNA na watano kutoka jeshi la taifa la Libya LNA linaongozwa na Jenerali Khalifa Haftar wanashiriki kwenye mazungumzo hayo yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unasema hii leo kwamba zaidi ya Wasiria 520,000 wamelazimika kukimbia makazi yao, wengi wao watoto na wanawake wanaokimbia mapigano yanaendelea hivi sasa kaskazini mwa nchi hiyo tangu mwezi Disemba. Msemaji wa ofisi ya uratibu wa huduma dharura ya Umoja wa Mataifa Jens Laerke anasema kuna watu wengine 280,000 wanaokabiliwa na hatari kutokana na mapigano yanayoendelea.